إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب المساقات والإجارة. باب المساقات, mlango wa kumwagilia, wal ijara, na kukodisha. Babu almusaqat, mlango wenye kuzungumzilia juu ya masala ya kumwagilia. Musaqat ni mtu kumwajiri mtu au akampa kazi ya kumwagilia mti maji na kuusimamia, na malipo yake nini? Malipo yake ni sehemu ya yale mazao ambayo yatakayotokea katika mti kama ule. Yale mazao au matunda ambayo yatakayotokea, basi wakasikizana kwamba atatukua sehemu fulani kama malipo yake, awe yeye atakuwa kazi yake ni kuutilia maji na kuuangalia mti kama ule. Malipo ni yale matunda ambayo yatakayotoka katika mti kama ule, basi atatukua sehemu kadhaa au fungu kadhaa, kilichobakia amregeshee mwenye nini? Mwenye ule mti. Babu almusaqat, mlango wa kumwagilia, wal ijara, na kukodisha. Katika kitabu hichi cha Bulughul Maram, mtunzi ambaye ni Al-Hafidh Ibn Hajar amekusanya katika mlango kama huu mambo matatu: musaqat na ijara na muzaraa. Musaqat ni hivi tulivyoeleza, kumwagilia maji, au mtu akampa mtu kazi ya kumwagilia maji mti wake na kuuangalia, au miti fulani 6 7 katika shamba yangu, mimi ninakuatia miti haya, uwe ukiangalia na kuatilia maji, na katika matunda atakayopatikana katika mti kama huu, wewe una sehemu fulani au fungu fulani utatukua kama ujira wako, na kitakachobakia utanipa mimi. Wakadha almuzaraa, vile vile muzaraa, yani muzaraa ni mtu kumpa mtu shamba, ardhi, ukamwambia kwamba mimi nakupa kishamba hili, wewe lima, litizame kitakachopatikana katika shamba hili, ikiwa ni mboga, ni minazi, ni matunda, basi ya kwamba tutagawanya, wewe utatukua sehemu kadhaa na itakayobakia mimi nitatukua sehemu kadhaa. Sehemu utakayotukua wewe ni ile ambayo itakuwa ni kama haki yako na ujira wako wa kutizama miti kama hii. Haya yote ni katika uqudu sharikat, yani agreement za kisharika, mapatano ya kishirika, alqaima ala aladli, yenye kusimama kwa uadilifu, baina sharikaini, baina ya washirika wawili. Mwenye mti au miti na ardhi ni kama yule mtu ambaye alio na pesa, akampa mtu pesa akamwambia shuka, masala ya mudharaba tuliyoizungumza katika darsa iliyopita, ya kwamba tukua hizi pesa, fanyia biashara, faida tutakayopata mimi na wewe nusu na mimi nusu, rasilimali yangu. Tofauti ni kwamba hapa Katika kule kulipana ni kulipana kile kitu kama ni matunda au mazao, na mudharaba ni faida ya kile kitu ambacho kitakacho faida itakayopatikana kutokamana na ile biashara ambayo mtu atakayofanya. Na musaqat kama nilivyoeleza, kumwagilia maji na muzaraa ni katika mambo mazuri ambayo ya Uislamu, ya sheria ya Uislamu, na watu kusaidiana na kukuza mali. Mwenye nacho ambaye ni tajiri amsaidia ule ambaye ni mnyonge maskini, pengine hana kitu, yeye akawa ana shamba kama lile ndugu yake Muislam, na yeye aweza kutarazak na kustafidi, akamwandika kazi mahali kama pale. Jawazul musaqat, kujuzu kwa musaqat biljuz'i alma'lum, kwa sehemu maalum. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عامل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع، متفق عليه. وفي رواية لهما فسألوا أن يقرهم بها على أن يكفوا عملها ولهم نصف الثمر، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم نقركم بها على ذلك ما شئنا، فقروا بها حتى أجلاهم عمر رضي الله عنه. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دفع إلى يهود خيبر نخل خيبر وأرضها على أن يعتملوها من أموالهم وله شطر ثمرها. Hii ni hadithi ambayo Al-Hafidh Ibn Hajar aloileta katika mlango kama huu juu ya kuonyesha kujuzu musaqat, yani ya kwamba mtu kumpa mtu mti wake au miti katika shamba lake, awe atayatizama kwa ujumla na kuyanyunyizia maji, na malipo yake itakuwa ni kile kitakachopatikana kutokamana na mti ule. Kama ni miembe, awe yeye katika miembe 10 ambayo amepawa ayasimamie kwa kila kitu wa kunyunyiza maji na kuyalinda, miembe mitatu ambayo itatoa maembe itakuwa ni yake, saba ni ya yule ambaye mwenye ardhi, au nazi hali kadhalika. Jawazul musaqat, kujuzu musaqat biljuz'i alma'lum, kwa sehemu maalum. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani ziwe juu yake, amala ahla Khaybar, aliamiliana na watu wa Khaybar ambao ni Mayahudi. Amala ahla Khaybar, aliamiliana na watu wa Khaybar Mayahudi, bishatri ma yakhruju minha min thamar, kwa nusu ya kile kitakachotoka kwenye ardhi katika ardhi hiyo, min thamarin, katika matunda au zar'in au mazao. Muttafaqun alayh, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, ya kwamba huu ni muamala ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya na Mayahudi wa Khaybar, ya kwamba nusu kitakachotoka kwenye ardhi ile yenye kulimwa katika matunda au katika mazao yatakuwa nusu watapata Waislamu, na mengi sehemu nusu itakuwa ni yao na nusu itakuwa ni ya wale wagawanyi, kwa sababu Waislamu walikuwa ni watu ambao wakati wao wa kulima na kushughulika na makulima ndogo sana, walikuwa wakishughulika na jihad na futuhat na mambo mengine. Kwa hivyo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na hawa watu wa Khaybar ya kwamba bishatri ma yakhruju minha min thamar, kutokana yani kwa nusu ya kile kitakachotoka kwenye ardhi hiyo ya Khaybar, yani ikiwa ni matunda au mazao, wani ya kwamba wao wana sehemu yao na Waislamu nao wana sehemu yao. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii Ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim ya kwamba huu ni mapatano au maamiliano baina yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi katika ardhi yao ya Khaybar, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiteka Khaybar na kuwa katika chini ya mikononi mwake. Na Khaybar ilitekwa katika Muharram mwaka wa 7 wa Hijiria, kama wanazuoni wa tarikh kina Al-Hafidh Ibn Hajar na Ibn Hisham na vile vile Al-Imam Ibn Al-Qayyim katika Zadul Ma'ad alivyosema. Tayib, wa fi riwayatin lahuma, na katika riwaya nyingine vile vile ambayo walioipokea Al-Imam Al-Bukhari na Muslim, fasalu, Mayahudi wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam an yuqirrahum biha, awaache pale pale Khaybar asiwatoe, ala an yakfu amalaha walahum nisfu at-tamr. Mayahudi baada ya hapo katika riwaya nyingine wakamuomba Mtume awabakishe, awawache pale pale Khaybar, walime malimo, walime tende, walime matunda, malipo yawe iwe itakuwa ni nusu ya tende watakazolima. Malipo yao ambao watakayopata ya kulima, basi wao watatukua nusu ya tende ambayo watakaolima. Fasalu an yuqirrahum, wakamuomba Mtume awaache asiwatoe Madina, ala an yakfu amalaha walahum nisfu at-tamr, awawache walime katika ardhi ile ya Khaybar, malipo yao ya manake ya kulima iwe ni nusu ya tende ambao watakaolima. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia nuqirrukum biha, nuqirrukum biha, tumewaruhusu muishi, nuqirrukum biha, tumewaruhusu kwamba nyinyi muishi hapa na mulime, ala dhalika, kwa sharti hiyo hiyo sharti ambayo mlikuwa mwaitaka ya kwamba manake tuwawate mulime nusu ya mazao ya tende iwe ni kama ujira wenu mtatukua nyinyi. Nuqirrukum biha ala dhalika, twawaruhusu yani muishi katika sharti hiyo, ma shi'na, mpaka muda tutakapotaka. Ma shi'na, mpaka muda tutakapotaka, muda tutakapotaka ardhi yetu tuambie mtoke, mutatoka. Faqarru biha, wakakubali yani ya kwamba kuishi katika ardhi kama hiyo. Faqarru biha, wakakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia waishi, wakawa walima pale tende na malipo yao ya ukulima wao katika yale mazao ambao wanaolima, nusu yake yatakuwa ni yao, mengine itakuwa ni ya Waislamu. Hatta ajlahum Umar, mpaka alipowatoa wao Umar, yani mpaka Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alipowatoa wakati wa ukhalifa wake, akawatoa katika mji wa Madina kabisa. Lakini ahadi hii iliendelea mpaka alipowatoa. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba kulitokea baadhi ya matukio na baadhi ya mambo, ndiyo Mtume Sayyidina Umar akatekeleza ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati aliposema la ukhrijanna alyahuda wan nasara min jazirati alarab hatta la ad'u illa musliman. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari alisema la ukhrijanna alyahuda wan nasara, wallahi nitawatoa mayahudi na manasara min jazirati al-arab, katika bara Arabu nitawatoa, hatta la ad'u illa musliman, mpaka nsibakishe isipokuwa Yahudi ambaye ni Muislamu na Nasara ambaye ni Muislamu. Kwa hivyo waliishi Mayahudi wa Khaybar katika mkataba ule mpaka walipozua balaa wakati wa ukhalifa wa Umar. Umar radhiallahu anhu atawatoa kwa ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wali Muslim, na vile vile amepokea Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, dafa ila Yahudi Khaybar nakhla Khaybar wa ardhaha, aliwapa Mayahudi wa Khaybar nakhla Khaybar, mitende ya Khaybar, mitende ya Khaybar aliwapa Mayahudi wa Khaybar, wa ardhaha, na ardhi ya huko, na ardhi yake, au wapa mitende na ardhi yake, Ala an ya'tamiluha min amwalihim, kwa sharti walime kwa mali yao, kwa sharti an ya'tamiluha min amwalihim, kwa sharti ya kwamba walime katika ardhi ile kwa mali yao. Walahu shatru thamariha, na wapate nusu ya matunda yake, nao wapate nusu ya matunda yake. Waislamu na wao wapate sehemu yao, lakini wao yani manake walime kwa mali yao na wapate nusu ya mali, na Waislamu nao wapate. Tuone kwa sababu ya kwamba wao walikuwa ndio wenye kuisimamia mashamba kama ile na ardhi ile walikuwa waijua vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu. Kwa hivyo jawazul musaqat, kujuzu kwa musaqat biljuz'i alma'lum. Mlango tunaosoma babu almusaqat wal ijara, mlango wa kumwagilia. Musaqat ni mtu kumpa mtu kazi ya kumwagilia mti wake au miti katika shamba na kuisimamia. Malipo yake ni kwamba atatukua sehemu fulani ya matunda ambayo yatakayovunwa kutokamana na mti kama yule. Nakupa miembe yangu haya 10 ya kwamba manake yatizame, yanyunyuzie maji. Malipo yako miembe mitatu itakayozaa matunda, maembe yote tukua wewe na yatakayobakia tukua mimi. Wakasikizana. Na ndio vile vile katika muzaraa, kama tunavyoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa Yahudi wa Khaibar mitende na ardhi walime, lakini sharti ya kwamba nusu ya mali wapatukwe wao na nyingine watukwe Waislamu. Hadithi hii ambayo ya kwanza, wanazuoni wasema dalilun ala jawazi almusaqat, ni dalili ya kujuzu musaqat walmuzaraa na muzaraa. Falmuzaraa fi zar'i, muzaraa ni katika nini? Makulima, ya kwamba shekhe, ninakupa ekari 2, lima ardhi hii, ninakupa lima, panda utakacho, lakini mimi ujira wangu nataka wakati siku ya kuvuna tugawanye, wewe tukua nusu, mimi nitukue nusu, wewe tukua kima kadhaa na mimi nitukua kima kadhaa. Wakawa wale watu watasikizana ya kwamba ardhi mimi nakupa wewe lima. Kwa nini Uislamu ukaruhusu haya? Min babil birri au min babi taawanu ala albirri wattaqwa, ni katika mlango wa kuamiliana katika mambo mazuri, kwa sababu ya kwamba yule ndugu yako Muislamu hana shamba, hajui riski ataitoa wapi, lakini wakati atakapokuwa wewe umemsaidia ukampa miti aiangalie, ukampa makulima na yeye akapata kitu, ni aula zaidi, itakuwa ni jambo zuri. Walmusaqat, na kumwagilia maji, tataallaku bishajara, inafungamana na mti maujuda ambao upo, kalinab, kama inab, zabibu, wanakhli, na tende, watini, na tini, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Alhafidh Ibn Hajar asema hadha alhadith, hadithi hii huwa umdatun, ndiyo nguzo, man ajaza almuzaraa, ndiyo mategemeo kwa wale wanazuoni wanaojuzisha muzaraa walmukhabara litakriri nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kukubali mtume wa Mwenyezi Mungu jambo kama lile, wastimrarihim, na kuendelea ala ahdi Abi Bakar, katika wakati wa Abi Bakar, ila an ajlahum Umar, mpaka Umar alipowatoa Mayahudi wa Khaibar katika mji wa nani? Wa Madina. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba jambo kama hizi la musaqat la juzu katika tende, la juzu katika inab na miti yote ambao yenye matunda, wasikizane baina ya mwenye ardhi na yule ambaye atalima matunda kama yule, matunda atakayelima ardhi kama ile au atakayepalilia mti kama ule, wasikizane, wawe na masikizano. Hii ni jambo ambalo Uislamu limethubutu na hakuna matatizo. Kuna masala ya kwamba wamesikizana watu wawili kwa masharti fulani, ikienda wakaja wakakosana katika masala fulani, hukumu yake ni nini? Endapo ule mkataba watauvunda baada ya matunda yakawa yalikuwa yashaanza kutokea, watagawanya kama vile walivyokubaliana. Mathalan, wanawekeana mikataba, yule bwana akaanza ile kazi, matunda yakaanza kutokezea, wakaja wakateta, matunda yashatokezea, Watakwenda kulingana na mkataba namna kama alivyofanya. Lakini endapo mkataba utavundwa kabla ya matunda hayajatokezea, basi akaja yule mwenye ardhi akawa hataki tena, basi itabidi ya kwamba mwenye ardhi amlipe yule ambaye alifanya kazi ile ya kulima na kupalilia mpaka pale alipofika, amlipe. Na endapo ya kwamba atakayevunja mkataba atakuwa ni yule mfanyikazi aliopewa ile shamba aitumie, akaja akavunda yeye kabla ya matunda kutoka, basi itakuwa yeye hana kitu, atakwenda zake, hatolipwa chochote, na itakuwa ya kwamba yani yeye amepata hasara, yule yuko, kwa sababu ya kwamba yeye ndiye alovunda ule mkataba, si yule ambaye mwenye ardhi. Lau kama ingekuwa ni mwenye ardhi, basi mwenye ardhi itabidi amlipe endapo atakapokuwa yule bwana alikuwa antia gharama zake. Jawazu kirai al-ardh bishai al-ma'lum, kujuzu kukodisha ardhi kwa kitu maalum. Jawazu kirai al-ardh bishai al-ma'lum, kujuzu kukodisha ardhi kwa kitu maalum. Na leo hapa pana masala, wakati mwingine yalikuja akazua balaa, masala ya wenye ardhi wanapokodisha, kuna kitu ambacho akiita kilemba, ambacho ya kwamba watu hutoa. Mimi nina shamba yangu, watu wataka kujenga, akija ya kwamba mimi bana mwanzo nataka kilemba goodwill 200,000, alafu kila mwezi utanlipa shilingi 500 ya ardhi hii. Na haya masala huenda yakaja katika mlango huu. Bado tuwa katika babul musaqat wal ijara, mlango wa kukodisha, mlango wa kumwagilia maji mashamba, wal ijara, na kukodisha. Yajuzu kukodisha ardhi, au ikiwa mtu ana ardhi amkodishe kwa sababu ya jambo fulani kwa kitu ambacho maalum. An Handhala ibn Qais radhiyallahu anhu, ampokea Handhala ibn Qais qal, asema huyu Handhala, sa'altu Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu, nilimuuliza huyu mwenzangu ambaye pia ni sahaba Rafi' ibn Khadij an kirai al-ardh bidhahab, juu ya hukmu ya kukodisha ardhi kwa dhahabu na fedha, juu ya hukmu an kirai al-ardhi bidhahabi walfidda, juu ya hukmu nini hukmu ya kukodisha ardhi kwa dhahabu na fedha. Faqal, akamwambia Rafi' kumwambia Handhala, la ba'sa bihi, hapana ubaya. Innama kana nnasu, hakika walikuwa watu, yuajiruna, watu walikuwa wakiajiriana, wakikodishana, ala ahdi rasulillah, wakati wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ala almadhiyanat. Madhiyanat ni njia ambazo au ardhi ambazo zilizoko juu ya mito mikubwa mikubwa, ardhi ambazo zilikuwa juu ya mito mikubwa mikubwa. Watu wakati wa mtume walikuwa wakikodishana, bwana nakukodisha hii ardhi, maanake ardhi yangu. Wa aqbali aljadawil, na ardhi ambazo zilikuwa ziwe kwenye mito midogo midogo au mahali penye mito. Hii nakukodisha ardhi yangu ulime hapa, ni ardhi ambayo nzuri iko karibu na mto, au ni ardhi ambayo iko juu ya mto, maji kufika si mbali. Amwambia huyu bwana, innama kana nnas, hakika walikuwa watu, yuajiruna ala ahdi rasulillah, wakiajiriana wakati wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ala almadhiyanat, kwenye nini, ardhi au sehemu ambao zilizoko juu ya mito mikubwa mikubwa, wa aqbali aljadawil, na mito midogo midogo. Walam yakun, asema wa ashya'an min az-zar'i, wa ashya'an min az-zar'i, na vile vile sehemu za mazao. Sehemu za mazao, mtu ajua kwamba ana ardhi hapa, ardhi hii ni fertile land. Walikuwa wakia manake wakikodishiana, bwana shika bwana, hii ardhi hii hapa ni ardhi ambayo ni fertile, ukilima kitu kadhaa hapana shaka tatoka. Kwa hivyo kwamba watu masahaba walikuwa wakifanya jambo kama hili wakati wa Mtume. Kwa hivyo manake nitakupa hii manake ekari 5 utalima, alafu baadaye mimi nipe dhahabu na fedha.
Au leo kuna currency, nipe pesa kadhaa, yani ya kwamba kama kukodisha ardhi kama hii ni jambo ambalo liko na kuna baadhi ya sehemu iko. Kwa hivyo manake huyu sahaba aliuliza, je, nini hukumu? Na huyu bwana ndio akawa yomwambia wa ashya'an min az-zar'i, na sehemu za mazao. Fatallan fayahliku hadha, wakati mwingine ilikuwa sehemu hii ikiangamia, wayaslamu hadha, na sehemu hii ikisalimika. Wakilima sehemu hii manake sehemu nyingine huwa ni nzuri, sehemu hii ni mbaya. Wayaslamu hadha wayahliku hadha, na wakati mwingine sehemu hii huwa ni nzuri, sehemu hii ni mbaya. Walam yakun linnasi kiraun illa hadha, walam yakun linnasi kiraun, na watu walikuwa hawana cha kukodishana illa hadha, isipokuwa hii. Falidhalika, kwa ajili hiyo zujira anhu, wakakemewa. Fa amma shay'un ma'lum, ama ikiwa ni kitu maalum chenye kujulikanwa, tena madhmunun, chenye uhakika. Hii wakati masala haya walipokuwa ardhi hii wakikodishana hizi ardhi, wakati mwingine ile ardhi huwa nzuri, wakati mwingine si mzuri, wakakatazwa. Lakini yule bwana amwambia fa amma shay'un ma'lum, ikiwa itakuwa wewe wamkodisha kitu ambacho maalum, madhmunun, chenye uhakika, wamkodisha kitu ambayo chenye uhakika, fala ba'sa bihi, hapana makosa. E bwana, nakupa hili duka langu na kukodisha mimi na ni duka ambalo mahali pana business, patia pesa. Kwa hivyo maanake mimi usifanye wasiwasi, mimi nakukodisha, pana uhakika, nipe pesa kadhaa. Fala basa, hapana makosa, maadamu ni kitu ambacho chajulikana, maadamu ni kitu ambacho maalum, hakina makosa. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. An Thabit ibn Dhahhak, amepokea Thabit ibn Dhahhak radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha anil muzaraa, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza muzaraa. Muzaraa nini? Muzaraa ni mtu kumpa ardhi au sehemu ya ardhi ndugu yake alime matunda au mazao yatakayopatikana, wawekeane mikataba, utanipa kima kadhaa cha mazao, nusu au thuluth. Hii ndiyo muzaraa. Wa amara bil muajara, akaamrisha watu kuajiriana, nipe nitakupa kazi, lima hapa mpaka hapa, ukilima eka moja nitakupa 10,000, ukilima eka moja au nitakupa 10,000, au bil muajara, au kwa kuajiriana au kukodishana. Kukodishana, nikodishe ardhi mimi nitamanake nitakupa pesa kadhaa. Kwa hivyo imma ni muzaraa, na muzaraa inakuwa ni katika kulipana kwa mazao, au almuajara, au kuajiriana. Bwana nikodishe mimi, manake nitakupa, wataka eka moja pesa ngapi? Eka moja 10,000. Haya, ninakubali. Eka 30 pesa ngapi? 300,000. Tukua. Rawahu Muslim. Na hii ameipokea al-Imamu Muslim. Ama hii muzaraa, baadhi ya wanazuoni wasema kukatazwa ilikuwa ni katika mwanzo wa Uislamu, halafu Uislamu ukaja jambo kama hili likaruhusu ili ya kwamba kuwasahilishia watu. Kwa hivyo jambo kama hili la muzaraa liko katika sheria, na kukodisha ardhi kwa malipo ya dhahabu na fedha, au kukodisha ardhi kwa sababu ya kulipa pesa ni jambo ambalo yani maana yake limo katika Uislamu. Hukmu ujrati alhajjam, hukmu ya kutukua ujra mwenye kuumika. Hukmu ya mwenye kutukua ujra mwenye kuumika. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, radhiyallahu anhuma annahu qala ihtajama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa a'ta alladhi hajamahu ajrahu walau kana haraman lam yu'tihi, rawahu al-Bukhari. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na babake, annahu qal, yuasema ihtajama Rasulullah, aliumika mtume wa Mwenyezi Mungu, wa a'ta alladhi hajamahu ajrahu, Akampa yule ambaye alimuumika ujira wake. Ibn Abbas asema walau kana haraman, lau kama ingekuwa hili ni jambo la haramu, lam yu'tihi, hangempa. Rawahu al-Bukhari. Wa an Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu, ampokea Rafi' ibn Khadij qala, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema mtume wa Mwenyezi Mungu, kasbul hajjam, tumo la mwenye kuumika, khabithun, ni baya. Khabith, tumo la mwenye kuumika ni jambo ambalo ni khabith. Hadithi ya kwanza twaona kwamba ni hadithi ambayo ya kubali ya kwamba mtume alitoa, na hadithi ya pili mtume na hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim kuhusu masala ya kuumika, asema mtume tumo ambalo lapatikana la mtu kuumika ni tumo ambalo khabith, baya, chafu. Je, katika kujumuisha hadithi hizi mbili zajumuisha sampuli gani? Kwa sababu hadithi mbili zinazogongana zote zikawa ni sahihi, na zote pengine katika sahihaini zinthubutu, moja ya pinga moja ya sapoti, huwa kwatumia kaida gani katika masala yani kuzitumia hadithi zote hizi mbili? Na taraji ya kwamba hili tutalieleza kwa urefu katika darsa yetu ya kesho biidhnillahi taala.